Nataka kupata ushindi lakini tumekosa, niseme tumekosa, maana pointi moja tulioipata sio ndo ulikuwa dhumuni letu. Dhumuni kubwa lilikuwa ni kupata pointi tatu, na unavyotegemea michezo hii ya champion kwamba upande wa makundi mara nyingi sana ni lazima uvune pointi nyumbani kwako, kwa sababu hizi sheria jinsi walivyopanga, mara nyingi sana nafasi anayepewa kubwa sana ni yule ambaye anacheza nyumbani kwake. Kwa hiyo kwetu sisi matokeo yamekuwa mabaya.
Ndio, matokeo haya mmeyapokea kiubaya, yamewanyong'onyesha kiasi gani?
Hajatunyong'onyesha kwa sababu bado tunayo nafasi, lakini kwa leo kitu ambacho tulikuwa tunakitaka yameweza kugusa sehemu ambayo hatukupaswa kufika kwenye majonzi ya namna hii. Kupoteza pointi mbili, maana tumepata pointi moja, lakini ni sawasawa kama tumepoteza pointi tatu. Kwa hiyo kwetu sisi imeshaanza kwenda kwenye hali ngumu. Mpira ni mchezo wa wazi kabisa na sheria ziko wazi. Ukiambiwa mtu anaenda robo ni lazima avune pointi za kuweza kupita timu zingine. Sasa kile ambacho ulikuwa unakitegemea kwenye michezo miwili tumevuna pointi moja, baada tena tukipata michezo miwili tena tukivuna pointi moja tunaweza tukasonga? Hapana, tuweze kusonga. Kwa hiyo tumeshaingia kwenye hali ambayo ya kufa na kupona, tuweze kupata matokeo mazuri kwenye upande wa timu ambayo bado hatujacheza nayo, hususa upande wa Medeama. Medeama tuna mechi nazo mbili ya kucheza kule nyumbani kwao, pia kucheza hapa tuweze kuvuna pointi 6. Baada ya hapo tuangalie anayekuja nyumbani ambaye yule Algeria Blezda aje hapa nyumbani. Baada ya hapo tunaweza kupata pointi 3 na kujumlisha na hii moja inakuwa 10. Lakini kwenye upande wa Al Ahly sidhani kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikaendelea. Ni lazima ujue timu yako na ujue wapinzani wako ili kile ambacho unataka kwenda kukivuna ukivune kwa usahihi. Hawa tuliocheza nao ni majanti, ni wazoefu sana kwenye mashindano haya. Ukiangalia tu kwa haraka haraka, hawa jamaa wamechukua ubingwa mara 11, wanatafuta 12. Lakini ndani ya kutafuta 12 kuna vitu fulani ambavyo wameshaviongezea. Yani kwa mfano experience, uzoefu wanao mkubwa sana kushinda sisi. Sisi tulikuwa tunatafuta kwa mwaka huu kuingia makundi ni muda mrefu sana, miaka 20 kwenda huko, na tumeweza kufanikiwa, lakini bado tulikuwa tunataka kupata target tulipoingia kwenye makundi tuingie robo, lakini hawa wanatafuta kubeba ubingwa wa 10 na ngapi? 12. Kwa hiyo angalia kwamba uzoefu walionao, hata kama wana kikosi kibaya, lakini Al Ahly hawajawahi kufanya vibaya wa kuweza kutolewa kwenye mtoano kwa haraka au kutolewa kwenye makundi kwa haraka. Anaweza akaingia nafasi ya pili, lakini akaweza kubeba ubingwa. Mmekuwa mashahidi kama mwaka jana aliingia ovyo tu kabisa, lakini aliweza kubeba ubingwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba haya matokeo tuliyoyapata, wanayanga wenzangu, wanachama wenzangu, sio haba, ila kocha pamoja na benchi la ufundi, lakini pia na kabineti nzima ya Yanga Afrika, kwamba sisi tunachotaka kwa sasa hivi ni kuangalia jinsi gani ya kuweza kuperform hizi mechi kwa kila awamu ya mwaka, tuweze kuzoea na sisi kwa wakati kwa wakati, ili tuweze kufika kwenye lango hilo.
Ndio, unafikiri siku hii ya leo mlikwama wapi Young Africans? Katika kipindi cha kwanza cha mchezo mlicheza vizuri, mnafikiri mlikwama wapi kumaliza mchezo?
Kama nilivyokuambia, uzoefu ndio huo unasababisha sisi tunapoteza. Mechi yetu ya kwanza tunacheza pale Algeria. Uliangalia wale jamaa waliweza kutusoma mapema tu, wakatusoma kwamba sisi tuna uwezo wa kumiliki mpira kwa kutumia midfield na pia kucheza short passes kwa muda mrefu sana na kuweza kumiliki kwa kila namna. Lakini wenyewe walikuwa wanataka matokeo. Ndio maana uliona hawakucheza mpira wanaotaka. Na kweli waliwini wakapata magoli matatu ya counter na tukaweza kupoteza. Lakini kwa hapa nyumbani hawa walikuja kwa ajili ya kuzuia. Lakini kuzuia kwake walipoona sisi tunacheza mpira unaofanana na wao, ndio maana unaona kipindi cha kwanza waliweza kuingiza midfield za ukabaji zilikuwa tatu, akiwemo na Kleni, lakini waliweza kumshusha namba 6 ili kuweza kukaba, lakini winga za kwao Tau na pamoja na Edi wote walikuwa wanaingia ndani kuweza kukaba, lakini walivyoona kwamba mpira wanaoucheza unafanana na wakwetu, kipindi cha pili wakaamua kuingiza washambuliaji kwa sababu walishawini kile walichokuwa wanataka. Moja, kushusha tempa ya wachezaji wao, pressure ya kwetu, ili waweze kuweka cover ya sawa ya mpira wanaotaka kucheza wao. Kwa hiyo hicho wakaamua. Al Ahly, nyinyi waandishi wa habari pamoja na mashabiki wenzangu mnawajua vizuri sana. Hawa huwa wanatafuta pointi moja nje tu, Lakini leo kwetu ndo hawa wanarusha mipira ili muweze kuanzisha haraka waweze kupata, kwa sababu walishaona kwamba wanazihitaji point, kwa sababu mpira tulikuwa tunacheza unaweza kuwa unafanana nao kwao. Ile pressure ya dakika 15 waliweza kuimanage au waliweza kuiweza, ndio maana wakawa wanacheza na wenyewe.
Ndio.
Naam.
Bado unaiona nafasi ya timu zetu zote mbili za hapa nyumbani Tanzania kusonga mbele ya hatua robo finali?
Nikianza na kwetu, ya kwetu tunalo kundi gumu sana, lakini tunayo nafasi kama nilivyotangulia kusema. Mechi zimekuwa zina ugumu kila mechi tunayoiendea. Tungeweza kushinda leo, ningesema aueni, tungekuwa tumeshagawana kile kidogo kidogo, kwa sababu kundi letu limekaa vibaya sana. Huyu tuliokuwa tunacheza naye alikuwa na point 3, lakini Medeama pamoja na wale wa Algeria nao walikuwa na point 3. Tulikuwa tumebakishwa sisi tu ili tuweze kupata hizo point 3 ili kundi liwe wazi. Lakini kwetu limekuwa gumu kwa sababu kile ambacho tulitakiwa tuvune tumeshakipoteza. Tulitakiwa tupate point 3. Kwa hiyo kuweza kusema kwamba timu yetu inaweza kuingia robo, inaweza kuingia robo, lakini kwa jasho na damu. Wafunge wale Medeama ambao walicheza jana na wakashinda kwao, wafunge ugenini na hapa upate pointi ngapi? 6. Baada ya hapo wasubirie wale Belouizdad ambao na nani wa Algeria waje uweze kuwafunga. Lakini kwenye upande wa Al Ahly mechi ya mwisho kabisa ameshajulikana ni nani ambaye aweza kushinda. Na tabia za Waarabu walivyo mara nyingi sana kwenye ukanda wao huo wanabebana. Mechi ya mwisho kama au mechi watakazoweza kukutana Al Ahly pamoja na wale wa Algeria, itakuwa ni mchezo kama Al Ahly ameshapata matokeo ya kufuzu, huyu ataachiwa tu na atapita. Kama kilichotokea mwaka jana, mliona Mamelodi pamoja na Al Hilal. Al Hilal aliweza kuachiwa na Mamelodi, lakini alishindwa kufanya kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo huu ugomvi wa ngozi nyeusi na ukanda ndio huo unasababisha sisi kuweza kupotea. Tumewekwa Waarabu wawili na hawa tusipokuwa nao makini hatuwezi kupata pointi kwao, na baada ya hapo tutakuwa sisi ndio tumeshatolewa na pamoja na Medeama. Lakini kitu kikubwa zaidi cha kuambia viongozi wangu pamoja na benchi la fundi, mechi tunazo, lakini mechi za jasho na damu ili tuweze kushinda. Hakuna mechi ya mchekea kuanzia sasa hivi, iwe home au iwe away, ni lazima tupate point 3 kuanzia sasa hivi ili tuweze kushinda. Lakini tukisema kwamba tunasubiria tushinde tu mechi zetu za hapa nyumbani basi, bado ni ngumu sana, kwa sababu kila mtu anapambania kuweza kupata.
Unalizungumziaje swala la namba 9 kwa upande wako?
Katika maingizo mapya na pia kikosi cha mwaka jana niseme cha Nabi pamoja na Gamondi, kwangu mimi bado kwenye upande wa striker hatujafanya vizuri, na hili wajue viongozi wetu. Timu yetu ina perform vizuri, inamiliki mpira, vitu ambavyo aliviacha Nabi, moja ya chemistry ya wachezaji aliyotengeneza. Kwa mfano lineup ya beki, alitengeneza chemistry ya Baka pamoja na Mwamnyeto, akaja akatengeneza chemistry nyingine ambayo ilikuwa ya Jobu pamoja na Mwamnyeto, lakini pia akaweza kumtumia Lomalisa pamoja na Kibwana namba 3 na zikazoeleka. Lakini katikati aliweza kumtumia Aucho pamoja na Shua Boy wakiwa wanacheza kama midfield za kuweza kukaba. Lakini mbele zilikuwa winga Jesus Moloko pamoja na Kennedy Musonda alikuwa anaingia kama winga, lakini pale katikati ambapo ndo kiini cha timu yetu, nikizungumzia forward kwa Fiston Kalala Mayele, lile pengo mpaka sasa hivi bado lipo. Hawa wachezaji wetu tunaowatumia wachezaji kwa sababu namba 9 halisi ya yule ambaye tunamtaka bado hatujampata. Kwa mfano Clement Mzize. Clement Mzize ni mchezaji mzuri sana, ila kitu kinachomwangusha moja, confidence ambayo anaweza akawa anakutana na game kama hii, alafu umpe game tough kama hii bila kuwepo na wasaidizi pembeni, inakuwa ni ngumu. Lakini kama angekuwa Fiston Kalala Mayele paka sasa hivi yupo, wangekuwa wanacheza pacha, huyu mtoto angekuwa ameweza kukomaa. Kwa hiyo mechi kubwa kama hii unaweza tena unamsukuma, alafu aweze kucheza kama striker, aweze kukaa na akina nani, kama unavyoona aliweza kupata nafasi, akaweza kupoteza utulivu, wakawa wanamkaba kwa pacha. Hiyo upande wangu mimi kwenye maingizo mapya au kikosi kilichoachwa mwaka jana na mwaka huu, hiki kina udhaifu mkubwa sana kwenye upande wa forward. Sio kufunga magoli, mnielewe. Kufunga magoli sio forward. Forward ni yule striker anayeweza kusimama ili timu isiweze kushambuliwa kipindi yeye yuko hapo. Lakini sasa hivi timu unaona inaweza ikashambuliwa kwa sababu striker yule ambaye anaweza kusimama analeta madhara ni ngumu. Hawa Al Ahly kama Mayele angekuwepo wasingekuwa na panda kwa sababu hilo. Ndio leo ulivyomuona Gamondi kwamba aliweza kumwacha Aziz Ki baada ya kuona huyu ana uwezo wa kukaa na wachezaji wengi mbele. Unaona watu wakawa wanapiga kelele, kwa nini hamtoi, kwa nini hamtoi? Alikuwa na uwezo wa kuweza kumtoa, lakini aliona tukimtoa huyu hii timu itazidi kupanda juu, kwa sababu wale walikuwa wanahamaki sana ili waweze kuweza kumkaba huyu ambaye ana madhara. Asante sana.
Shukrani.